Hello Tanzania, karibu sana mpenzi mfuatiliaji katika chaneli yetu ya Mzawa TV. Kwa siku ya leo tumekuandalia somo zuri kabisa ambalo tunakueleza ni jinsi gani unaweza ukadownload video zote zinazowekwa kwenye Instagram, Facebook na status za WhatsApp. Kwa wewe ambao bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Mzawa TV, basi ni kualike uweze kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Cha kwanza kabisa, ili uweze kudownload video zote ambazo zinawekwa Instagram, WhatsApp na Facebook, lazima uwe na app ambayo inaitwa Vidmate kwenye simu yako. Lazima ufanye installation ya hiyo apps. Sasa hiyo app inayoitwa Vidmate haiwezi kupatikana Play Store kwa sababu hilo faili lake ni zito sana. Kwa hiyo hiyo app utaipata kwenye Google Chrome. Nitakuelekeza jinsi ya kudownload. Wewe utaingia, utafungua kwenye app ya Google Chrome. Baada ya kufungua app ya Google Chrome, uta search kitu kinachoitwa Vidmate. Ukisha search inaitwa Vidmate itafunguka. Baada ya kufunguka utaidownload, baadaye utainstall kwenye simu yako. Ukishamaliza kuinstall kwenye simu yako, basi hiyo ni app pekee ambayo inaweza ikakuwezesha kudownload video zote zinazowekwa Instagram, status za WhatsApp pamoja na Facebook. Kwa hapa naomba niweze kukuelekeza jinsi ya kudownload. Ni assume kwamba hiyo app ya Vidmate uko nayo kwenye simu yako. Hata kama hauna, siku kai download utaweza kufuata procedure hizi hizi ambazo nakuelekeza kwa ajili ya kuweza kudownload hizo video. Kitu cha kwanza utaifungua hiyo app ya Vidmate. Baada ya kuifungua app ya Vidmate kwenye simu yako, hii app unavyoiona ya kwangu ipo hapa. Nikishaifungua hii app ya Vidmate itafunguka. Baada ya kufunguka, kuna icon mbalimbali ambazo zitajitokeza kwenye nini? Kwenye hii app ya Vidmate. Sasa wewe utachagua kwamba unataka kudownload vitu gani, vipo sehemu gani. Hapo unavyoona imeandika, kuna sehemu imeandika site, kuna sehemu imeandika YouTube, WhatsApp, Vidgame pamoja na Facebook. Kwa wewe utaenda kwenye site hiyo. Hata hapa hapo unaweza ukachagua Facebook Fresh. Lakini takushauri utaenda kwenye nini? Kwenye sites. Ukishabofya sites, icon zote zitakuja, utaziona. Baada ya kuziona utaangalia, je, unataka kudownload video kutoka kwenye nini? Sasa mimi hatua ya kwanza ambayo nakuelekeza ni kudownload video kutoka kwenye Facebook. Tutabofya hapa kwenye icon ya Facebook. Ukishaibofya ile icon ya Facebook itafunguka. Baada ya kufunguka, maana yake itafunguka mini Facebook. Ikishafunguka mini Facebook, utaenda moja kwa moja sehemu ambayo imeandikwa go to Facebook, utabonyeza pale. Baada ya kubonyeza hiyo sehemu, itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti yako ya nini? Kwenye akaunti yako ya Facebook. Kama haitakupeleka moja kwa moja, basi itakuomba zile login za akaunti yako ya Facebook, yaani email na password au namba za simu pamoja na password ambao umetumia pindi unafungua akaunti yako ya Facebook. Baada ya kuifungua itaonekana kama unavyoiona hivi. Picha zote zitakuwa na mshale unaonesha download zote, hata kama ni video nazo zitakuwa na mshale ambao utakuwa unaonesha kufanyaje, utakuwa unaonesha kudownload. Kwa hiyo hapa unaweza ukadownload kila kilichopo kwenye akaunti yako ya Facebook. Hii ni hatua ya kwanza ambayo nilikuwa nakuonyesha. Angalia hii hapa video inavyoonekana, hii ina mshale wa kudownload. Maana yake ukisha click neno download, moja kwa moja itakupeleka kwenye nini? Kwenye kudownload. Utachagua ni audio, MP4 au HD. Baada ya pale, naomba turudi moja kwa moja nikakuelekeze jinsi ya kudownload video kutoka kwenye nini? Kwenye Instagram. Napo ni vile vile utafuata hatua zile zile ambazo tumezifanya kwenye Facebook. Badala ya kuchagua icon ya Facebook, wewe unataka kudownload video zilizoko kwenye Instagram. Maana yake uta click kwenye icon ya Instagram. Ukisha click kwenye icon ya Instagram, na yenyewe itafuata procedure zile zile ambazo zilikuwa zinatumika kwenye Facebook. Itakwambia go to nini? Go to Instagram. Utabofya go to Instagram. Baada ya kuclick go to Instagram, itakupeleka kwenye account yako ya Instagram na video zote, photo zote zitakuwa na mishale ya kufanyaje, wa kudownload. Kwa hiyo uta click hizo, uta download. Hapo bila shaka nimeeleweka. Tunarudi tena nikakuelekeza jinsi ya kudownload video zilizoko kwenye status za WhatsApp. Una click icon hii hapa Ya WhatsApp. Ukisha click icon ya WhatsApp yenyewe itakupeleka moja kwa moja, itakuletea zile status zote ambazo zimewekwa na watu. Walioweka video ni hao, walioweka nini hao. Kwa hizi ni status ambazo zimewekwa kwenye nini? Kwenye contact zangu. Hao waliweka status. Maana yake ukitaka kudownload unaweza ukadownload kama huyu jamaa anainao wewe unaweza ukaclick. Ukisha click itakuletea mshale wa kufanyaje? Wa kudownload. Utabofya hili neno nini? Download. Ukisha bofya download itashuka moja kwa moja kwenye nini? Kwenye simu yako. Asante sana, naomba tu nikualike uweze kusubscribe.